Kutoka ASEC Mimosas.
Ambaye yupo sasa ni friji tu hilo.
Kanyaga.
Sasa hii inaingia inahusiana na friji hilo.
Kanyaga safriji. Tabu iko wapi? Ndio.
Wao najua wamesema, lakini tayari mchezaji wetu tushamsema mara kadhaa. Anaitwa Anthony Tra Bi Tra.
Ah, Tra Bi Tra wewe.
Bwana Anthony Tra Bi Tra amezaliwa Disemba 27 mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 25.
Ndio. 25? Ah, Disemba sawa. Si mwishoni mwishoni.
25 sasa hivi bado udaga udaga.
Ah, mwishoni mwishoni 98 sio mbali.
Lakini kilichonivutia kwa Tra Bi Tra mimi, bwana Anthony Tra Bi Tra, ni commanding defender, heavyweight kweli kweli. Height yake au urefu wake ni mita 1.91.
Ai. Height yake?
Mita 1.91. Yaani huyu jamaa kaenda hewani sana.
Uko vizuri.
Yuko vizuri.
Aerial balls zile.
Kwa central defender, kwa defender mwenye energy, capability, alafu ana hiyo height kubwa, ni miongoni mwa mabeki bora na ana namba nzuri sana akiwa pale ASEC Mimosas. Hajaruhusu goalkeeper wake achunguliwe kila wakati. Unaona ni miongoni mwa mabeki waliowasumbua sana Simba kupenya lango lao, kwa sababu Simba msimu huu hawajawafunga, msimu ulioisha hawajawafunga ASEC Mimosas, kwa maana kwamba hawajawapiga, hawajachukua pointi 3. Sijui unanielewa vizuri. Kwa Mkapa 1-1, wakaenda kule 0-0. Huyu hapa Tra Bi Tra, Anthony Tra Bi Tra, anaitwa Anthony Tra Bi Tra, na huyu ni mzaliwa Cote d'Ivoire.
Antonio huyo. Tra Bi Tra. Homeboy.
Cote d'Ivoire, mzaliwa pale na ameshafanya mambo makubwa kweli kweli. Sijui unaelewa vizuri bwana eh? Kwa hiyo lazima uelewe, anaitwa Majida Tra Bi Tra na ni jina zuri kusema kweli. Ni jina la kulitamka ili walau unaweza hata ukiwa unatangaza mpira jina linavutia. Haya majina mengine wana unaweza ukawa unatazama, unazungumza, huenjoy, ila Tra Bi Tra jina kidogo limekaa vizuri.
Yani kama just imagine unakuta Tra Bi Tra na Che Malone Fondoh kuyatamka unafurahi kabisa.
Lakini sasa nikwambie, huyu ni defender ambaye ana uwezo wa kucheza pale eneo la kati na mara nyingi pia ana uwezo wa kucheza mbavu ya kulia kwa usahihi mkubwa, lakini pia mara nyingine pia anaweza akacheza hata mbavu ya kushoto, kwa maana huyu amejaaliwa.
Yaani kwa maana kwamba ule ukanda wa nyuma pale, ile idara yote anaimudu vyema huyu.
Ya hapana, golini akai.
Golini hawezi kukaa kweli huyu. Golini hakai. Da.
Kuna vitu Walter, habari tumeambiwa waandishi wa habari, nilikuwa namsikia miongoni mwa waandishi nguli kabisa kwamba 70% au 80% ni habari za ukweli kabisa, ila hapa katikati kuna chombezo chombezo. Sasa usitaki kuchombeza ukawasema eti defender akawe tena goalkeeper.
Ah, huenda na uwe ana iko wazi Mzolumbi, iko wazi. Huenda uwezo nao. Hajapata watu na talent.
Hizo ni fiction, hizo hazifai hapa.
Juzi muona kuna yani kwa kama aishi juzi kwa mechi moja kwa mechi ya nani ya magolikipa, akawa anazima namba 8 pale.
Ni rahisi sana ni rahisi sana kwa makipa kwenda kucheza mbele kwa sababu nimefuatilia taarifa nyingi sana za wachezaji.
Akawa anazima namba 10. Lakini pia
Wachezaji wengi ambao wanacheza eneo la goalkeeping huwa walianza kucheza midfielders, eneo la midfield au pia eneo la forward. Kwa hiyo wanarudi nyuma kwenda kudaka, wametoka mbele, baadaye wana wengi sana tumepata hizo scenarios. Lakini kwa defender au kwa mshambuliaji kuanzia kwenda mshambuliaji
Huenda uwezo wanao wote. Mimi na vijana kwa nao mpira zamani alikuwa anasema yeye ni kipa na mchezaji.
taarifa ambazo nilipenyezewa, usinipoteze kwenye mada.
Sasa ila huyu hawezi huyu.
Huyu beki bwana.
Tra Bi Tra.
Hii unaambia sometime pia wanakuambia be specific. Be specific. Specify what you want. Yani specify unataka nini kitakuwa.
Wewe unataka nini?
Sasa wewe lazima uspecialize kwenye kitu kimoja. Huyu amespecialize katika eneo lake la udefender, ulinzi pale.
Ulinzi. Mimi akija nitamuuliza.
Kwa kisha pale anakuja Prince Mpumelelo Dube au nani, unazima. Sijui Stefane Kia Azizi anakuja pale, Tra Bi Tra unazima. Sijui Pacome Zouzoua anakuja, unaweka guard. Alafu unagawa kwa idadi.
Sio Prince anakuja na Photoshop yake.
Na usipoweka guard unagawa.
Kwa huyu kwanza ukiangalia jitu la mtumba, angalie namna ambavyo kwanza mwamba alivyo. Umemuona pale?
Mtoto wa mfalme.
Taweka pale kwenye Instagram muone, Instagram ya Sibuka Radio TZ. Nitamweka Tra Bi Tra, jitu la mtumba, heavyweight defender. Na mimi nishamkatia jina, anaitwa heavyweight defender.
Haya, wameanza.
Na agent wake ni Zambro. Zambro Traore. Yule yule ambaye Yule yule agent ambaye ana meneja Ziki, Pacome Zouzoua, Otola Kwasiao, Obi Kramo na Joseph Gwede Gnadu.
Kama Zambro anakuja mjini. Au Bin Kramo. Ana vijana wake wengi sana sasa hivi.
Na huyu pia yuko chini yake. Pale ASEC Mimosas asilimia 80 yeye anamiliki vijana. Zambro. Huyu ndo anauza wachezaji nje ya nchi, Ulaya wapi, na sasa hivi ameweza kufanya biashara ya kuwaleta wachezaji Tanzania. Zambro. Anaitwa Zambro Sports, lakini anaitwa Zambro Traore.
Sasa tafikiri umeandika Nipashe umeandika nini?
Bado Ni eneo ambalo lilikuwa sahihi kabisa kwa Simba kutafuta beki katili, beki wa namna ile.
Kwa sababu waliokuwa wanaondoka.
Sababu Henock Inonga anapewa thank you muda sio mrefu na atabaki Che Malone Fondoh. Sasa Che Malone alikuwa anatakiwa apewe mtu katili. Hiyo Che Malone ana udaga udaga pale nyuma.
Nimesikia Kennedy bye bye.
Achana Kennedy. Tunaongea vitu vya kimataifa sasa hivi.
Nimesikia Kennedy bye bye. Si friji umesema Kennedy.
Sasa tunaongea hapa Traore. Nani Tabitha?
Sawa, idara ya ulinzi ya klabu ya Simba sawa. Umesema Inonga na bye bye. Anaondoka, anapiga bei. Kennedy vipi?
Bado Kennedy.
Yupo.
Kwa sababu Kennedy nilisikia cost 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 nasubiria.
Sema sasa.
Unajua Kennedy haijawa wazi kwa sababu gani? Bahari bado haijatulia. Kwa sababu sasa hivi wanahangaika kwanza na hawa wachezaji wa kimataifa. Tabitha.
Ila kwenye orodha yangu leo nasikia Anaondoka babu leo, dai babu leo.
mtu wa maana kabisa.
Leo siku ya Bujumbura leo. Saa 7. Tafikiri wewe umemaliza hujamaliza? Nataka nitembee.
Sasa si au si unataka moja moja, leo nakupa tu moja moja. Kwa hiyo Tra Bi Tra mali hiyo hapo.
Sawa sawa. Tafikiri umeandika Young Africans kuleta Mamelodi siku ya mwananchi. Nini? Simuona
Kuna mtu ananiambia risiti yako ni
Kabisa mtunzieni. Achelewi. Kutoka ASEC Mimosas.
Ambaye yupo? Sasa ni friji tu hilo.
Kanyaga.
Sasa hii inaingia inahusiana na friji hilo.
Kanyaga sa friji. Tabu iko wapi? Ndio.
Wao najua wamesema, lakini tayari mchezaji wetu tushamsema mara kadhaa. Anaitwa Anton Tra Bi Tra.
Tra Bi Tra wewe.
Bwana Anton Tra Bi Tra amezaliwa Disemba 27 mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 25.
Ndio. 25? Disemba sawa.
25 sasa hivi. Bado udaga udaga.
Mwishoni mwishoni 98 sio mbali.
Lakini kilichonivutia kwa Tra Bi Tra mimi, bwana Anton Tra Bi Tra, ni commanding defender, heavyweight kweli kweli. Height yake au urefu wake ni mita 1.91.
Ai. Height yake?
Mita 1.91. Yaani huyu jamaa kaenda hewani sana.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Area balls zile.
Kwa central defender, kwa defender mwenye energy, capability, alafu ana hiyo height kubwa, ni miongoni mwa mabeki bora na ana namba nzuri sana akiwa pale ASEC Mimosas. Hajaruhusu goalkeeper wake achunguliwe kila wakati. Unaona, miongoni mwa mabeki waliowasumbua sana Simba kupenya lango lao, kwa sababu Simba msimu huu hawajawafunga, msimu ulioisha hawajawafunga ASEC Mimosas, kwa maana kwamba hawajawapiga, hawajachukua pointi 3. Sijui unanielewa vizuri. Kwa Mkapa 1-1, wakaenda kule 0-0. Huyu hapa Tra Bi Tra. Anton Tra Bi Tra.
Antonio huyo.
Anaitwa Anton Tra Bi Tra.
Tra Bi Tra.
Na huyu ni mzaliwa Cote d'Ivoire.
Homeboy.
Cote d'Ivoire, mzaliwa pale na ameshafanya mambo makubwa kweli kweli. Sijui unaelewa vizuri bwana eh? Kwa hiyo lazima uelewe anaitwa majina Tra Bi Tra na ni jina zuri kusema kweli. Ni jina la kulitamka ili walau unaweza hata ukiwa unatangaza mpira jina linavutia. Haya majina mengine wao unaweza ukawa unatazama unazungumza huenjoy, ila Tra Bi Tra jina kidogo limekaa vizuri.
Yani kama just imagine unakuta Tra Bi Tra na Che Malone Fondoh kuyatamka unafurahi kabisa.
Lakini sasa nikwambie, huyu ni defender ambaye ana uwezo wa kucheza Pale eneo la kati, na mara nyingi pia ana uwezo wa kucheza mbavu ya kulia kwa usahihi mkubwa, lakini pia mara nyingine pia anaweza akacheza hata mbavu ya kushoto, kwa maana huyu amejaaliwa.
Yaani kwa maana kwamba ule ukanda wa nyuma pale, ile idara yote anaimudu vyema huyu.
Ya.
Golini hawezi kukaa kweli huyu.
Hapana.
Golini hakai.
Golini hakai.
Da.
Kuna vitu Walter, habari tumeambiwa waandishi wa habari, nilikuwa namsikia miongoni mwa waandishi nguli kabisa kwamba 70% au 80% ni habari za ukweli kabisa. Ila hapa katikati kuna chombezo chombezo. Sasa usitaki kuchombeza ukawasema eti defender akawe tena goalkeeper.
Huenda na uwe ana iko wazi Mzolumbi, iko wazi. Huenda uwezo nao. Hajapata watu na talent.
Hizo ni fiction.
Juzi muona kuna yaani kwa kama aishi juzi kwa mechi moja kwa mechi ya nani?
Hizo hazifai hapo.
Ya golikipa akawa lazima namba 8 pale.
Ni rahisi sana ni rahisi sana kwa makipa kwenda kucheza mbele kwa sababu nimefuatilia taarifa nyingi sana za wachezaji.
Akalazima namba 10. Lakini pia
Wachezaji wengi ambao wanacheza eneo la goalkeeping huwa walianza kucheza midfielders, eneo la midfield au pia eneo la forward. Kwa hiyo wanarudi nyuma kwenda kudaka, wametoka mbele, baadaye wana wengi sana tumepata hizo scenarios. Lakini kwa defender au kwa mshambuliaji kuanzia kwenda mshambuliaji
Huenda uwezo wanao wote. Mimi na vijana kwa nao mpira zamani, alikuwa anasema yeye ni kipa na mchezaji.
taarifa ambazo nilipenyezewa, usinipoteze kwenye mada.
Sasa ila huyu hawezi huyu.
Huyu beki bwana.
Tabita.
Hii unaambia sometimes pia wanakuambia be specific. Be specific. Specify what you want. Yani specify unataka nini.
Wewe unataka nini?
Kitakuwa. Sasa wewe lazima uspecialize kwenye kitu kimoja. Huyu amespecialize katika eneo lake la udefender.
Ulinzi.
Ulinzi pale.
Mimi akija nitamuuliza.
Kwa kisha pale anakuja Prince Mpumelelo Dube au nani, unazima. Sijui Stefane Kia Azizi anakuja pale, Tra Bi Tra unazima. Sijui Pacome Zouzoua anakuja, unaweka guard. Alafu unagawa kwa idadi.
Sio Prince anakuja na Photoshop yake.
Na usipoweka guard unagawa. Kwa huyu kwanza ukiangalia jitu la mtumba, angalia namna ambavyo kwanza mwamba alivyo. Wewe umemuona pale?
Mtoto wa mfalme.
Taweka pale kwenye Instagram muone, Instagram ya Sibuka Radio TZ. Nitamweka Tra Bi Tra, jitu la mtumba, heavyweight defender. Na mimi shamkatia jina anaitwa heavyweight defender.
Haya, wameanza.
Na agent wake ni Zambro. Zambro Traore. Yule yule ambaye yule yule agent ambaye ana manager Ziki, Pacome Zouzoua, Otola Kwasi yao, Obi Kramo na Joseph Gwede Gnadu.
Kama Zambro anakuja mjini. Au Bin Kramo ana vijana wake wengi sana sasa hivi.
Na huyu pia yuko chini yake. Pale ASEC Mimosas 80% yeye anamiliki vijana. Zambro. Huyu ndo anauza wachezaji nje ya nchi, Ulaya wapi, na sasa hivi ameweza kufanya biashara ya kuwaleta wachezaji Tanzania. Zambro. Anaitwa Zambro Sports, lakini anaitwa Zambro Traore.
Sasa tafikiri umeandika Nipashe umeandika nini?
Bado ni eneo ambalo lilikuwa sahihi kabisa kwa Simba kutafuta beki katili, beki wa namna ile.
Kwa sababu waliokuwepo wanaondoka.
Kwa sababu Henock Inonga anapewa thank you muda sio mrefu na atabaki Che Malone Fondoh. Sasa Che Malone alikuwa anatakiwa apewe mtu katili. Hiyo Che Malone ana udaga udaga pale nyuma.
Nimesikia Kennedy bye bye.
Achana Kennedy. Tunaongea vitu vya kimataifa sasa hivi.
Nimesikia Kennedy bye bye. Si friji umesema Kennedy.
Sasa tunaongea hapa Traore nani Tabita?
Sawa, idara ya ulinzi ya klabu ya Simba sawa. Umesema Inonga na bye bye. Anaondoka, anapiga bei. Kennedy vipi?
Bado Kennedy.
Yupo.
Kwa sababu Kennedy nilisikia cost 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 nasubiria.
Sema sasa.
Unajua Kennedy haijawa wazi kwa sababu gani? Bahari bado haijatulia. Kwa sababu sasa hivi wanahangaika kwanza na hao wachezaji wa kimataifa.
Makeche. Ya, ila kwenye orodha yangu leo nasikia anaondoka babu leo, dai babu leo.
Chabicha mtu wa maana kabisa.
Leo siku ya Bujumbura leo. Saa 7. Tafikiri wewe umemaliza hujamaliza? Nataka nitembee.
Sasa si au si unataka moja moja, leo nakupa tu moja moja. Kwa hiyo Tra Bi Tra mali hiyo hapo.
Sawa sawa. Tafikiri umeandika Young Africans kuleta Mamelodi siku ya mwananchi. Nini? Simuona shtuka.
Kuna mtu ananiambia receipt yako ni nani?
Kabisa mtunzieni.
Achelewi. Kutoka ASEC Mimosas.
Ambaye yupo. Sasa ni friji tu hilo.
Kanyaga.
Sasa hii inaingia inahusiana na friji hilo.
Kanyaga sasa friji. Tabu iko wapi? Ndio.
Wao najua wamesema, lakini tayari mchezaji wetu tushamsema mara kadhaa. Anaitwa Anthony Tra Bi Tra.
Ah, Tra Bi Tra wewe.
Bwana Anthony Tra Bi Tra amezaliwa Disemba 27 mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 25.
Ndio. 25? Ah, Disemba sawa. Si mwishoni mwishoni.
25 sasa hivi bado udaga udaga.
Ah, mwishoni mwishoni 98 sio mbaya.
Lakini kilichonivutia kwa Tra Bi Tra mimi, bwana Anthony Tra Bi Tra, ni commanding defender, heavyweight kweli kweli. Height yake au urefu wake ni mita 1.91.
Ai. Height yake?
Mita 1.91. Yaani huyu jamaa kaenda hewani sana.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Aerial balls zile.
Kwa central defender, kwa defender mwenye energy, capability, alafu ana hiyo height kubwa, ni miongoni mwa mabeki bora na ana namba nzuri sana akiwa pale ASEC Mimosas. Hajaruhusu goalkeeper wake achunguliwe kila wakati. Unaona, miongoni mwa mabeki waliowasumbua sana Simba kupenya lango lao, kwa sababu Simba msimu huu hawajawafunga, msimu ulioisha hawajawafunga ASEC Mimosas, kwa maana kwamba hawajawapiga, hawajachukua pointi 3. Sijui unanielewa vizuri. Kwa Mkapa 1-1, wakaenda kule 0-0. Huyu hapa Tra Bi Tra, Anthony Tra Bi Tra, anaitwa Anthony Tra Bi Tra, na huyu ni mzaliwa Cote d'Ivoire.
Antonio huyo. Tra Bi Tra. Homeboy.
Cote d'Ivoire, mzaliwa pale na ameshafanya mambo makubwa kweli kweli. Sijui unaelewa vizuri bwana eh? Kwa hiyo lazima uelewe, anaitwa Majida Tra Bi Tra na ni jina zuri kusema kweli. Ni jina la kulitamka ili walau unaweza hata ukiwa unatangaza mpira jina linavutia. Haya majina mengine wao unaweza ukawa unatazama, unazungumza, huenjoy, ila Tra Bi Tra jina kidogo limekaa vizuri.
Yani kama just imagine unakuta Tra Bi Tra na Che Malone Fondoh kuyatamka unafurahi kabisa.
Lakini sasa nikwambie, huyu ni defender ambaye ana uwezo wa kucheza pale eneo la kati na mara nyingi pia ana uwezo wa kucheza mbavu ya kulia kwa usahihi mkubwa, lakini pia mara nyingine pia anaweza akacheza hata mbavu ya kushoto, kwa maana huyu amejaaliwa.
Yaani kwa maana kwamba ule ukanda wa nyuma pale, ile idara yote anaimudu vyema huyu.
Ya hapana, golini akae.
Golini hawezi kukaa kweli huyu. Golini hakai. Da.
Kuna vitu Walter, habari tumeambiwa waandishi wa habari, nilikuwa namsikia miongoni mwa waandishi nguli kabisa kwamba 70% au 80% ni habari za ukweli kabisa, ila hapa katikati kuna chombezo chombezo. Sasa usitaki kuchombeza ukawasema eti defender akawe tena goalkeeper.
Ah, uenda na uwe ana iko wazi Mzolumbi, iko wazi. Uenda uwezo nao. Hajapata watu na talent.
Hizo ni fiction, hizo hazifai hapo.
Juzi muona kuna yani kwa kama aishi juzi kwa mechi moja kwa mechi ya nani ya magolikipa, akawa anazima namba 8 pale.
Ni rahisi sana ni rahisi sana kwa makipa kwenda kucheza mbele kwa sababu nimefuatilia taarifa nyingi sana za wachezaji.
Akawa anazima namba 10. Lakini pia
Wachezaji wengi ambao wanacheza eneo la goalkeeping huwa walianza kucheza midfielders, eneo la midfield au pia eneo la forward. Kwa hiyo wanarudi nyuma kwenda kudaka, wametoka mbele, baadaye wana wengi sana tumepata hizo scenarios. Lakini kwa defender au kwa mshambuliaji, kuanzia kwenda mshambuliaji
Huenda uwezo wanao wote. Mimi na vijana kwa nao mpira zamani alikuwa anasema yeye ni kipa na mchezaji.
taarifa ambazo nilipenyezewa, usinipoteze kwenye mada.
Sasa ila huyu hawezi huyu.
Huyu beki bwana.
Tra Bi Tra.
Hii unaambia sometime pia wanakuambia be specific. Be specific. Specify what you want. Yani specify unataka nini.
Wewe unataka nini?
Kitakuwa. Sasa wewe lazima uspecialize kwenye kitu kimoja. Huyu amespecialize katika eneo lake la udefender, ulinzi pale.
Ulinzi. Mimi akija nitamuuliza.
Kwa kisha pale anakuja Prince Mpumelelo Dube au nani, unazima. Sijui Stefane Kia Azizi anakuja pale, Tra Bi Tra unazima. Sijui Pacome Zouzoua anakuja, unaweka guard. Alafu unagawa kwa idadi.
Sio Prince Anakuja na Photoshop yake.
Na Usipoweka gadi unagawa. Kwa huyu kwanza ukiangalia jitu la mtumba, angalie namna ambavyo kwanza mwamba alivyo. Umemuona pale?
Mtoto wa mfalme.
Taweka pale kwenye Instagram uone, Instagram ya Sibuka Radio TZ. Nitamweka Tra Bi Tra, jitu la mtumba, heavyweight defender. Na mimi nishamkatia jina anaitwa heavyweight defender.
Haya, wameanza.
Na agent wake ni Zambro. Zambro Traore. Yule yule ambaye yule yule agent ambaye ana meneja Ziki, Pacome Zouzoua, Otola Kwasi yao, Obi Kramo na Joseph Gwede Gnadu.
Kama Zambro anakuja mjini. Au Bin Kramo ana vijana wake wengi sana sasa hivi.
Na huyu pia yuko chini yake. Pale ASEC Mimosas 80% yeye anamiliki vijana. Zambro. Huyu ndo anauza wachezaji nje ya nchi, Ulaya wapi, na sasa hivi ameweza kufanya biashara ya kuwaleta wachezaji Tanzania. Zambro. Anaitwa Zambro Sports, lakini anaitwa Zambro Traore.
Sasa tafikiri umeandika Nipashe umeandika nini?
Bado ni eneo ambalo lilikuwa sahihi kabisa kwa Simba kutafuta beki katili, beki wa namna ile.
Kwa sababu waliokuwepo wanaondoka.
Kwa sababu Henock Inonga anapewa thank you muda sio mrefu na atabaki Che Malone Fondoh. Sasa Che Malone alikuwa anatakiwa apewe mtu katili. Hiyo Che Malone ana udaga udaga pale nyuma.
Nimesikia Kennedy bye bye.
Achana Kennedy. Tunaongea vitu vya kimataifa sasa hivi.
Nimesikia Kennedy bye bye. Si friji umesema Kennedy.
Sasa tunaongea hapa Traore nani Tabita?
Sawa, idara ya ulinzi ya klabu ya Simba sawa. Umesema Inonga na bye bye. Anaondoka, anapiga bei. Kennedy vipi?
Bado Kennedy.
Yupo.
Kwa sababu Kennedy nilisikia cost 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 nasubiria.
Sema sasa.
Unajua Kennedy haijawa wazi kwa sababu gani? Bahari bado haijatulia. Kwa sasa hivi wanahangaika kwanza na wachezaji wa kimataifa.
Makeche. Ya, ila kwenye orodha yangu leo nasikia anaondoka babu leo, dei babu leo.
Tabita mtu wa maana kabisa.
Leo siku ya Bujumbura leo. Saa 7. Tafikiri wewe umemaliza hujamaliza? Nataka nitembee.
Sasa si au si unataka moja moja, leo nakupa tu moja moja. Kwa hiyo Tra Bi Tra mali hiyo hapo.
Sawa sawa. Tafikiri umeandika Young Africans kuleta Mamelodi siku ya mwananchi. Nini sasa umeona shtuka?
Kuna mtu ananiambia receipt yako ni
Kabisa mtunzieni. Achelewi. Kutoka ASEC Mimosas.
Ambaye yupo. Sasa ni friji tu hilo.
Kanyaga.
Sasa hii inaingia inahusiana na friji hilo.
Kanyaga safriji. Tabu iko wapi? Ndio.
Wao najua wamesema, lakini tayari mchezaji wetu tushamsema mara kadhaa. Anaitwa Anton Tra Bi Tra.
Tra Bi Tra wewe.
Bwana Anton Tra Bi Tra amezaliwa Disemba 27 mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 25.
Ndio. 25? Disemba sawa. Si mwishoni mwishoni.
25 sasa hivi. Bado udaga udaga.
Mwishoni mwishoni 98 sio mbali.
Lakini kilichonivutia kwa Tra Bi Tra mimi, Bwana Anton Tra Bi Tra, ni commanding defender, heavyweight kweli kweli. Height yake au urefu wake ni mita 1.91.
Height yake?
Mita 1.91. Yaani huyu jamaa kaenda hewani sana.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Aerial balls zile.
Kwa central defender, kwa defender mwenye energy, capability, alafu ana hiyo height kubwa, ni miongoni mwa mabeki bora na ana namba nzuri sana akiwa pale ASEC Mimosas. Hajaruhusu goalkeeper wake achunguliwe kila wakati. Unaona, miongoni mwa mabeki waliowasumbua sana Simba kupenya lango lao, kwa sababu Simba msimu huu hawajawafunga, msimu ulioisha hawajawafunga ASEC Mimosas, kwa maana kwamba hawajawapiga, hawajachukua pointi 3. Sijui unanielewa vizuri. Kwa Mkapa 1-1, wakaenda kule 0-0. Huyu hapa Tra Bi Tra, Anton Tra Bi Tra, anaitwa Anton Tra Bi Tra, na huyu ni mzaliwa Cote d'Ivoire.
Antonio huyo. Tra Bi Tra. Homeboy.
Cote d'Ivoire, mzaliwa pale na ameshafanya mambo makubwa kweli kweli. Sijui unaelewa vizuri bwana eh? Kwa hiyo lazima uelewe, anaitwa majina Tra Bi Tra na ni jina zuri kusema kweli. Ni jina la kulitamka ili walau unaweza hata ukiwa unatangaza mpira jina linavutia. Haya majina mengine wao unaweza ukawa unatazama unazungumza huenjoy, ila Tra Bi Tra jina kidogo limekaa vizuri.
Yani kama just imagine unakuta Tra Bi Tra na Che Malone Fondoh kuyatamka unafurahi kabisa.
Lakini sasa nikwambie, huyu ni defender ambaye Ana uwezo wa kucheza pale eneo la kati na mara nyingi pia ana uwezo wa kucheza mbavu ya kulia kwa usahihi mkubwa, lakini pia mara nyingine pia anaweza akacheza hata mbavu ya kushoto, kwa maana huyu amejaaliwa.
Yaani kwa maana kwamba ule ukanda wa nyuma pale, ile idara yote anaimudu vyema huyu.
Ya hapana, golini akae.
Golini hawezi kukaa kweli huyu. Golini hakai. Da.
Kuna vitu Walter, habari tumeambiwa waandishi wa habari, nilikuwa namsikia miongoni mwa waandishi nguli kabisa kwamba 70% au 80% ni habari za ukweli kabisa. Ila hapa katikati kuna chombezo chombezo. Sasa usitaki kuchombeza ukawasema eti defender akawe tena goalkeeper.
Huenda na uwe ana iko wazi Mzolumbi, iko wazi. Huenda uwezo nao. Hajapata watu na talent.
Hizo ni fiction, hizo hazifai hapa.
Juzi muona kuna yani kwa kama aishi juzi akacheza mechi moja, akacheza mechi ya nani? Ya golikipa, akawa anazima namba 8 pale.
Ni rahisi sana ni rahisi sana kwa makipa kwenda kucheza mbele kwa sababu nimefuatilia taarifa nyingi sana za wachezaji.
Akawa anazima namba 10. Lakini pia
Wachezaji wengi ambao wanacheza eneo la goalkeeping huwa walianza kucheza midfielders, eneo la midfield au pia eneo la forward. Kwa hiyo wanarudi nyuma kwenda kudaka, wametoka mbele, baadaye wana wengi sana tumepata hizo scenarios. Lakini kwa defender au kwa mshambuliaji kuanzia kwenda mshambuliaji
Huenda uwezo wanao wote. Mimi na vijana kwa nao mpira zamani alikuwa anasema yeye ni kipa na mchezaji.
taarifa ambazo nilipenyezewa, usinipoteze kwenye mada.
Sasa ila huyu hawezi huyu.
Huyu beki bwana.
Tabita.
Hii unaambia sometime pia wanakuambia be specific. Be specific. Specify what you want. Yani specify unataka nini kitakuwa.
Wewe unataka nini?
Sasa wewe lazima uspecialize kwenye kitu kimoja. Huyu amespecialize katika eneo lake la udefender, ulinzi pale.
Ulinzi. Mimi akija nitamuuliza.
Kwa kisha pale anakuja Prince Mpumelelo Dube au nani, unazima. Sijui Stefane Kia Azizi anakuja pale, Tra Bi Tra unazima. Sijui Pacome Zouzoua anakuja, unaweka guard. Alafu unagawa kwa idadi.
Sio Prince anakuja na Photoshop yake.
Na usipoweka guard unagawa. Kwa huyu kwanza ukiangalia jitu la mtumba, angalie namna ambavyo kwanza mwamba alivyo. Wewe umemuona pale?
Mtoto wa mfalme.
Taweka pale kwenye Instagram muone, Instagram ya Sibuka Radio TZ. Nitamweka Tra Bi Tra, jitu la mtumba, heavyweight defender. Na mimi nishamkatia jina anaitwa heavyweight defender.
Haya, wameanza.
Na agent wake ni Zambro. Zambro Traore. Yule yule ambaye, yule yule agent ambaye ana meneja Ziki, Pacome Zouzoua, Otola Kwasi yao, Obi Kramo na Joseph Gwede Gnadu.
Kama Zambro anakuja mjini. Au Bin Kramo ana vijana wake wengi sana sasa hivi.
Na huyu pia yuko chini yake. Pale ASEC Mimosas 80% yeye anamiliki vijana. Zambro. Huyu ndo anauza wachezaji nje ya nchi, Ulaya wapi, na sasa hivi ameanza kufanya biashara ya kuwaleta wachezaji Tanzania. Zambro. Anaitwa Zambro Sports, lakini anaitwa Zambro Traore.
Sasa tafikiri umeandika Nipashe umeandika nini?
Bado ni eneo ambalo lilikuwa sahihi kabisa kwa Simba kutafuta beki katili, beki wa namna ile.
Kwa sababu waliokuwepo wanaondoka.
Kwa sababu Henock Inonga anapewa thank you muda sio mrefu na atabaki Che Malone Fondoh. Sasa Che Malone alikuwa anatakiwa apewe mtu katili. Hiyo Che Malone ana udaga udaga pale nyuma.
Nimesikia Kennedy bye bye.
Achana Kennedy. Tunaongea vitu vya kimataifa sasa hivi.
Nimesikia Kennedy bye bye. Si friji umesema Kennedy.
Sasa tunaongea hapa Traore nani Tabita?
Sawa, idara ya ulinzi ya klabu ya Simba sawa. Umesema Inonga na bye bye. Anaondoka, anapiga bei. Kennedy vipi?
Bado Kennedy.
Yupo.
Kwa sababu Kennedy nilisikia cost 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 nasubiria.
Sema sasa.
Unajua Kennedy haijawa wazi kwa sababu gani? Bahari bado haijatulia. Kwa sababu sasa hivi wanahangaika kwanza na wachezaji wa kimataifa. Tabita mtu wa maana kabisa.
Ila kwenye orodha yangu leo nasikia anaondoka babu leo, dai babu leo. Leo siku ya Bujumbura leo. Saa 7. Tafikiri wewe umemaliza hujamaliza? Nataka nitembee.
Sasa si au si unataka moja moja, leo nakupa tu moja moja. Kwa hiyo Tra Bi Tra mali hiyo hapo.
Sawa sawa. Tafikiri umeandika Young Africans kuleta Mamelodi siku ya mwananchi. Nini? Simuona shtuka.
Kuna mtu ananiambia receipt yako ni nani?
Kabisa mtunzieni.
Achelewi. Kutoka ASEC Mimosas.
Ambaye yupo. Sasa ni friji tu hilo.
Kanyaga.
Sasa hii inaingia inahusiana na friji hilo.
Kanyaga sasa friji. Tabu iko wapi? Ndio.
Wao najua wamesema, lakini tayari mchezaji wetu tushamsema mara kadhaa. Anaitwa Anthony Tra Bi Tra.
Ah, Tra Bi Tra wewe.
Bwana Anthony Tra Bi Tra amezaliwa Disemba 27 mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 25.
Ndio. 25? Ah, Disemba sawa. Si mwishoni mwishoni?
25 sasa hivi. Bado udaga udaga.
Ah, mwishoni mwishoni 98 sio mbali.
Lakini kilichonivutia kwa Tra Bi Tra mimi, bwana Anthony Tra Bi Tra, ni commanding defender, heavyweight kweli kweli. Height yake au urefu wake ni mita 1.91.
Ai. Height yake?
Mita 1.91. Yaani huyu jamaa kaenda hewani sana.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Aerial balls zile.
Kwa central defender, kwa defender mwenye energy, capability, alafu ana hiyo height kubwa, ni miongoni mwa mabeki bora na ana namba nzuri sana akiwa pale ASEC Mimosas. Hajaruhusu goalkeeper wake achunguliwe kila wakati. Unaona, miongoni mwa mabeki waliowasumbua sana Simba kupenya lango lao, kwa sababu Simba msimu huu hawajawafunga, msimu ulioisha hawajawafunga ASEC Mimosas, kwa maana kwamba hawajawapiga, hawajachukua pointi 3. Sijui unanielewa vizuri. Kwa Mkapa 1-1, wakaenda kule 0-0. Huyu hapa Tra Bi Tra, Anthony Tra Bi Tra, anaitwa Anthony Tra Bi Tra, na huyu ni mzaliwa Cote d'Ivoire.
Antonio huyo. Tra Bi Tra. Homeboy.
Cote d'Ivoire, mzaliwa pale na ameshafanya mambo makubwa kweli kweli. Sijui unaelewa vizuri bwana eh? Kwa hiyo lazima uelewe anaitwa Majida Tra Bi Tra, na ni jina zuri kusema kweli. Ni jina la kulitamka ili walau unaweza hata ukiwa unatangaza mpira jina linavutia. Haya majina mengine wanaweza ukawa unatazama, unazungumza huenjoy, ila Tra Bi Tra jina kidogo limekaa vizuri.
Yani kama just imagine unakuta Tra Bi Tra na Che Malone Fondoh kuyatamka unafurahi kabisa.
Lakini sasa nikwambie, huyu ni defender ambaye ana uwezo wa kucheza pale eneo la kati na mara nyingi pia ana uwezo wa kucheza mbavu ya kulia kwa usahihi mkubwa, lakini pia mara nyingine pia anaweza akacheza hata mbavu ya kushoto, kwa maana huyu amejaaliwa.
Yaani kwa maana kwamba ule ukanda wa nyuma pale, ile idara yote anaimudu vyema huyu.
Ya hapana, golini akae.
Golini hawezi kukaa kweli huyu. Golini hakai. Da.
Kuna vitu Walter, habari tumeambiwa waandishi wa habari, nilikuwa namsikia miongoni mwa waandishi nguli kabisa kwamba 70% au 80% ni habari za ukweli kabisa. Ila hapa katikati kuna chombezo chombezo. Sasa usitaki kuchombeza ukawasema eti defender akawe tena goalkeeper.
Ah, uenda na uwe ana iko wazi Mzolumbi, iko wazi. Uenda uwezo nao. Hajapata watu na talent.
Hizo ni fiction.
Juzi muona kuna yani kwa kama Aishi juzi akacheza mechi moja, akacheza mechi ya nani?
Hizo hazifai hapa.
Ya golikipa, akawa anazima namba 8 pale.
Ni rahisi sana ni rahisi sana kwa makipa kwenda kucheza mbele kwa sababu nimefuatilia taarifa nyingi sana za wachezaji.
Akawa anazima namba 10. Lakini pia
Wachezaji wengi ambao wanacheza eneo la goalkeeping huwa walianza kucheza midfielders, eneo la midfield au pia eneo la forward. Kwa hiyo wanarudi nyuma kwenda kudaka, wametoka mbele, baadaye wana wengi sana tumepata hizo scenarios. Lakini kwa defender au kwa mshambuliaji kuanzia kwenda mshambuliaji
Huenda uwezo wanao wote. Mimi na vijana kwa nao mpira zamani alikuwa anasema yeye ni kipa na mchezaji.
taarifa ambazo nilipenyezewa, usinipoteze kwenye mada.
Sasa ila huyu hawezi huyu.
Huyu beki bwana.
Tra Bi Tra.
Hii unaambia sometime pia wanakuambia be specific. Be specific. Specify what you want. Yani specify unataka nini kitakuwa.
Wewe unataka nini?
Sasa wewe lazima uspecialize kwenye kitu kimoja. Huyu amespecialize katika eneo lake la udefender, ulinzi pale.
Ulinzi. Mimi akija nitamuuliza.
Kwa kisha pale anakuja Prince Mpumelelo Dube au nani, unazima. Sijui Stefane Kia Azizi anakuja pale, Tra Bi Tra unazima. Sijui Pacome Zouzoua anakuja, unaweka guard. Alafu unagawa kwa idadi.
Sio Prince Anakuja na Photoshop yake.
Na Usipoweka gadi unagawa. Kwa huyu kwanza ukiangalia jitu la mtumba, angalie namna ambavyo kwanza mwamba alivyo. Wewe umemuona pale?
Mtoto wa mfalme.
Taweka pale kwenye Instagram muone, Instagram ya Sibuka Radio TZ. Nitamweka Tra Bi Tra, jitu la mtumba, heavyweight defender. Na mimi shamkatia jina anaitwa heavyweight defender.
Haya, wameanza.
Na agent wake ni Zambro. Zambro Traore. Yule yule ambaye yule yule agent ambaye ana meneja Ziki, Pacome Zouzoua, Otola Kwasi yao, Obi Kramo na Joseph Gwede Gnadu.
Kama Zambro anakuja mjini. Au Bin Kramo. Ana vijana wake wengi sana sasa hivi.
Na huyu pia yuko chini yake. Pale ASEC Mimosas 80% yeye anamiliki vijana. Zambro. Huyu ndo anauza wachezaji nje ya nchi, Ulaya wapi, na sasa hivi ameweza kufanya biashara ya kuwaleta wachezaji Tanzania. Zambro. Anaitwa Zambro Sports, lakini anaitwa Zambro Traore.
Sasa tafikiri umeandika Nipashe umeandika nini?
Bado ni eneo ambalo lilikuwa sahihi kabisa kwa Simba kutafuta beki katili, beki wa namna ile.
Kwa sababu waliokuwepo wanaondoka.
Kwa sababu Henock Inonga anapewa thank you muda sio mrefu na atabaki Che Malone Fondoh. Sasa Che Malone alikuwa anatakiwa apewe mtu katili. Hiyo Che Malone ana udaga udaga pale nyuma.
Nimesikia Kennedy bye bye.
Achana Kennedy. Tunaongea vitu vya kimataifa sasa hivi.
Nimesikia Kennedy bye bye. Si friji umesema Kennedy.
Sasa tunaongea hapa Traore nani Tabita?
Sawa, idara ya ulinzi ya klabu ya Simba sawa. Umesema Inonga na bye bye. Anaondoka, anapigwa bei. Kennedy vipi?
Bado ya Kennedy.
Yupo.
Kwa sababu Kennedy nilisikia cost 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 nasubiria.
Sema sasa.
Unajua Kennedy haijawa wazi kwa sababu gani? Bahari bado haijatulia. Sasa hivi wanahangaika kwanza na wachezaji wa kimataifa.
Ya, ila kwenye orodha yangu leo nasikia anaondoka babu leo, dai babu leo.
Tabita mtu wa maana kabisa.
Leo siku ya Bujumbura leo. Saa 7. Tafikiri wewe umemaliza hujamaliza? Nataka nitembee.
Sasa si au si unataka moja moja, leo nakupa tu moja moja. Kwa hiyo Tra Bi Tra mali hiyo hapo.
Sawa sawa. Tafikiri umeandika Young Africans kuleta Mamelodi siku ya mwananchi. Nini? Simuona shtuka.
Kuna mtu ananiambia risiti yako ni nani?
Kabisa mtunzieni. Achelewe. Kutoka ASEC Mimosas.
Ambaye yupo. Sasa ni friji tu hilo.
Kanyaga.
Sasa hii inaingia inahusiana na friji hilo.
Kanyaga safriji. Tabu iko wapi? Ndio.
Wao najua wamesema, lakini tayari mchezaji wetu tushamsema mara kadhaa. Anaitwa Anton Tra Bi Tra.
Tra Bi Tra wewe.
Bwana Anton Tra Bi Tra amezaliwa Disemba 27 mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 25.
Ndio. 25? Disemba sawa. Si mwishoni mwishoni?
25 sasa hivi. Bado udaga udaga.
Mwishoni mwishoni 98 sio mbali.
Lakini kilichonivutia kwa Tra Bi Tra mimi, Bwana Anton Tra Bi Tra, ni commanding defender, heavyweight kweli kweli. Height yake au urefu wake ni mita 1.91. Ai.
Height yake?
Mita 1.91. Yaani huyu jamaa kaenda hewani sana.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Aerial balls zile.
Kwa central defender, kwa defender mwenye energy, capability, alafu ana hiyo height kubwa, ni miongoni mwa mabeki bora na ana namba nzuri sana akiwa pale ASEC Mimosas. Hajaruhusu goalkeeper wake achunguliwe kila wakati. Unaona, ni miongoni mwa mabeki waliowasumbua sana Simba kupenya lango lao, kwa sababu Simba msimu huu hawajawafunga, msimu ulioisha hawajawafunga ASEC Mimosas, kwa maana kwamba hawajawapiga, hawajachukua pointi 3. Sijui unanielewa vizuri. Kwa Mkapa 1-1, wakaenda kule 0-0. Huyu hapa Tra Bi Tra, Anton Tra Bi Tra, anaitwa Anton Tra Bi Tra, na huyu ni mzaliwa Cote d'Ivoire.
Antonio huyo. Tra Bi Tra. Homeboy.
Cote d'Ivoire, mzaliwa pale na ameshafanya mambo makubwa kweli kweli. Sijui unaelewa vizuri bwana eh? Kwa hiyo lazima uelewe anaitwa majina Tra Bi Tra, na ni jina zuri kusema kweli. Ni jina la kulitamka ili walau unaweza hata ukiwa unatangaza mpira jina linavutia. Haya majina mengine wao unaweza ukawa unatazama, unazungumza, huenjoy, ila Tra Bi Tra jina kidogo limekaa vizuri.
Yani kama just imagine unakuta Tra Bi Tra na Che Malone Fondoh kuyatamka unafurahi kabisa.
Lakini sasa nikwambie, huyu ni defender ambaye Ana uwezo wa kucheza pale eneo la kati na mara nyingi pia ana uwezo wa kucheza mbavu ya kulia kwa usahihi mkubwa, lakini pia mara nyingine pia anaweza akacheza hata mbavu ya kushoto, kwa maana huyu amejaaliwa.
Yaani kwa maana kwamba ule ukanda wa nyuma pale, ile idara yote anaimudu vyema huyu.
Ya.
Golini hawezi kukaa kweli huyu.
Hapana.
Golini hakai.
Golini hakai.
Da.
Kuna vitu Walter, habari tumeambiwa waandishi wa habari, nilikuwa namsikia miongoni mwa waandishi nguli kabisa kwamba 70% au 80% ni habari za ukweli kabisa. Ila hapa katikati kuna chombezo chombezo. Sasa usitaki kuchombeza ukawasema eti defender akawe tena goalkeeper.
Huenda na uwe ana iko wazi Mzolumbi, iko wazi. Huenda uwezo nao. Hajapata watu na talent.
Hizo ni fiction.
Juzi nimeona kuna yaani kwa kama aishi juzi akacheza mechi moja, akacheza mechi ya nani?
Hizo hazifai hapo.
Ya golikipa, akawa anazima namba 8 pale.
Ni rahisi sana ni rahisi sana kwa makipa kwenda kucheza mbele.
Akanazima namba 10.
Kwa sababu nimefuatilia taarifa nyingi sana za wachezaji.
Lakini pia
Wachezaji wengi ambao wanacheza eneo la goalkeeping huwa walianza kucheza midfielders, eneo la midfield au pia eneo la forward. Kwa hiyo wanarudi nyuma kwenda kudaka, wametoka mbele, baadaye wana wengi sana tumepata hizo scenarios. Lakini kwa defender au kwa mshambuliaji kuanzia kwenda mshambuliaji
Huenda uwezo wanao wote. Mimi na vijana kwa nao mpira zamani, alikuwa anasema yeye ni kipa na mchezaji.
taarifa ambazo nilipenyezewa, usinipoteze kwenye mada.
Sasa ila huyu hawezi huyu.
Huyu beki bana.
Tra Bi Tra.
Hii unaambia sometime pia wanakuambia be specific. Be specific. Specify what you want. Yani specify unataka nini.
Wewe unataka nini?
Kitakuwa. Sasa wewe lazima uspecialize kwenye kitu kimoja. Huyu amespecialize katika eneo lake la udefender.
Ulinzi.
Ulinzi pale.
Mimi akija nitamuuliza.
Kwa kisha pale anakuja Prince Mpumelelo Dube au nani, unazima. Sijui Stefane Kia Azizi anakuja pale, Tra Bi Tra unazima. Sijui Pacome Zouzoua anakuja, unaweka guard. Alafu unagawa kwa idadi.
Sio Prince anakuja na Photoshop yake.
Na usipoweka guard unagawa. Kwa huyu kwanza ukiangalia jitu la mtumba, angalie namna ambavyo kwanza mwamba alivyo. Wewe umemuona pale?
Mtoto wa mfalme.
Taweka pale kwenye Instagram muone, Instagram ya Sibuka Radio TZ. Nitamweka Tra Bi Tra, jitu la mtumba, heavyweight defender. Na mimi nishamkatia jina, anaitwa heavyweight defender.
Haya, wameanza.
Na agent wake ni Zambro. Zambro Traore. Yule yule ambaye yule yule agent ambaye ana manager Ziki, Pacome Zouzoua, Otola Kwasi yao, Obi Kramo na Joseph Gwede Gnadu.
Kama Zambro anakuja mjini. Au Bin Kramo. Ana vijana wake wengi sana sasa hivi.
Na huyu pia yuko chini yake. Pale ASEC Mimosas 80% yeye anamiliki vijana. Zambro. Huyu ndo anauza wachezaji nje ya nchi, Ulaya wapi, na sasa hivi ameweza kufanya biashara ya kuwaleta wachezaji Tanzania. Zambro. Anaitwa Zambro Sports, lakini anaitwa Zambro Traore.
Sasa tafikiri umeandika Nipashe umeandika nini?
Bado ni eneo ambalo lilikuwa sahihi kabisa kwa Simba kutafuta beki katili, beki wa namna ile.
Kwa sababu waliokuwepo wanaondoka.
Kwa sababu Henock Inonga anapewa thank you muda sio mrefu na atabaki Che Malone Fondoh. Sasa Che Malone alikuwa anatakiwa apewe mtu katili. Hiyo Che Malone ana udaga udaga pale nyuma.
Nimesikia Kennedy bye bye.
Achana Kennedy. Tunaongea vitu vya kimataifa sasa hivi.
Nimesikia Kennedy bye bye. Si friji umesema Kennedy.
Sasa tunaongea hapa Traore nani Tra Bi Tra?
Sawa, idara ya ulinzi ya klabu ya Simba sawa. Umesema Inonga na bye bye. Anaondoka, anapigwa bei. Kennedy vipi?
Bado ya Kennedy.
Yupo.
Kwa sababu Kennedy nilisikia cost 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 nasubiria.
Sema sasa.
Unajua Kennedy haijawa wazi kwa sababu gani? Bahari bado haijatulia. Sasa hivi wanahangaika kwanza na hao wachezaji wa kimataifa. Tra Bi Tra.
Ila kwenye orodha yangu leo nasikia Anaondoka babu leo, dai babu leo.
mtu wa maana kabisa.
Leo siku ya Bujumbura leo. Saa 7. Tafikiri wewe umemaliza hujamaliza? Nataka nitembee.
Sasa si au si unataka moja moja, leo nakupa tu moja moja. Kwa hiyo Tra Bi Tra mali hiyo hapo.
Sawa sawa. Tafikiri umeandika Young Africans kuleta Mamelodi siku ya mwananchi. Nini? Simuona
Kuna mtu ananiambia risiti yako ni
Kabisa mtunzieni.
Achelewi.
Tuma ujumbe.